Mara baada ya Simba Sport kupata tuzo kutokea kule mjini YouTube, na ni klabu ya kwanza kwa Afrika Mashariki pamoja na Kati na Tanzania yetu kwa ujumla, hivyo yani ndio klabu ya kwanza kuweza kupata tuzo baada ya kufikisha wafuasi 100,000 na sasa hivi na 125,000 huko kunako mtandao wa YouTube. Basi imepewa tuzo. Kuna vilabu vingi vikubwa havijapata vitu kama hivyo, kina TP Mazembe wamepigwa chini, hawajai kupata vitu kama hivi. Kupata tuzo sio kazi ndogo, usije ukaona mtu ameshika tuzo yake ya YouTube ukaichukulia poa poa. E bana, sio kazi rahisi kuweza kuwashawishi watu waweze kukufuatilia kwa habari zako. Kwa hivyo Simba Sport Club imetisha kinoma noma, tuwape kongole. Lakini basi nipo na kauli ya Haji Sunday Manara, alikuwa na lipi la kusema, lakini pia Hersi Said amekuja na lake. Haji Sunday Manara, unajua ameweza kusema nini mara baada ya kupata tuzo hiyo kutokea kule YouTube kwa kufikisha subscriber 100,000. Basi hii hapa ndio kauli ya Haji Sunday Manara. Anasema hivi: CEO wetu wa zamani Crescentius Magori aliniambia, Haji, tumewekeza very serious katika social media account zetu na anakutegemea sana katika hili. Mimi na wenzangu katika idara inayoongoza hatukulala na tulihakikisha eneo hilo tunalitawala, sio nchini tu bali katika ukanda huu wote wa Afrika Mashariki na ya Kati, na sasa tunashindana na klabu kubwa za Afrika. Najivunia hili mimi na wenzangu na ambao labda hawapo leo. Yes. Naweza kuonekana Mswahili fulani hivi toka Uswahilini Kariakoo, lakini Uswahili huo ndio unaotamba, ndio natamba nao leo. Wazungu na PhD zenu za kufyatua hamjafanya hata robo ya hiki. Asanteni wana Simba wote na binafsi nawapenda kupitiliza. Aka hashtag Simba nguvu moja. Lakini pia huwezi amini katika posti hiyo ameweza kukomenti kiongozi wa Yanga kupitia GSM, namzungumzia Engineer Hersi Said, ametoa hongera zake kwa kweli, ametoa hongera kubwa kubwa kweli. Ameandika hivi: hongera mtani, hakika kazi umeifanya pamoja na uswahili wako wa Kariakoo. Great job brother Haji Manara, ila usidharau degree zetu. Haji Manara akamjibu akacheka akamwambia ndengelesi kabisa. Of course tukiona vitu kama hivi tunafurahi na tunaona hili ndilo soka ambalo linahitajika. Upendo na amani vinatakiwa vidumishwe daima. Ndo kama hivyo basi, pia na mimi nipende kusema hongera sana kwa Simba Sports klabu kwa kitu ambacho wameweza kukifanya na wanaendelea kukifanya. Of course ni kitu kikubwa, watu wameweza kuipongeza Simba kwa ambacho wameweza kukifanya. Huyo hapa yeye anasema kwamba kila kitu Simba wa kwanza. Lakini huyo anasema kwamba wewe sio Mswahili tu, huelezeki na wala hujulikani upo upande upi, maana husoma ikisema tunakupenda hivyo hivyo. Huyo hapa anasema kwa hisani ya mapochopocho ya GSM. Lakini huyo hapa anasema kwamba lazima tujivunie huli tiketi tamaa. Anamaanisha alikuwa anataka kusema tusikate tamaa. Aise kidogo hii huyu ameandika vitu ambavyo havieleweki. Lakini huyu hapa anasema next level definition. Maana halisi ya next level ndiyo hii hapa. Kweli Simba ni next level na tunawapongeza sana. Paka Engineer Hersi Said ameamua kutoa shout out kwa wote, basi mimi naamini hicho kinawezekana na inastahili pongezi kwa kweli. Mimi nipende kukushukuru. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nikwambie tu iachie Simba hongera zake hapo chini kwenye comment section. Ila cha msingi na cha sekondari usisahau kusubscribe. Naitwa Rehema Hamis na hii hapa ni Dream Online TV.